Nyota wa Simba Sports Club Clatous Chama na Stephane Aziz Ki ni nyota kutoka klabu ya Young African wamefungiwa kutocheza michezo mitatu na kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, ambapo kufungiwa nyota hao sababu kubwa ni kutokana na kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani katika mchezo wao wa Yanga na Simba uliopigwa Oktoba 23 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo miamba hiyo ilitoka suluhu, yani sare ya bao 1-1. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa uzingativu wa kanuni ya 41 ya kipengele cha 5 ya Ligi Kuu kuhusiana na udhibiti kwa wachezaji baada ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Bara TPLB katika kikao chake cha Novemba 4 kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali. Katika michezo mitatu ambayo Clatous Chama ataikosa baada ya kufungiwa ni ule wa kesho dhidi ya Singida Big Stars Novemba 9, Ihefu FC Novemba 12 na Namungo Novemba 16. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki ataikosa mechi pamoja na Kagera Sugar ambayo itachezwa Novemba 13 na nyingine ni ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars ambayo itachezwa Novemba 17 na mechi ambayo ataikosa ni Novemba 22 kati ya Yanga pamoja na Dodoma FC. Nikukumbushe tu klabu ya Yanga iko Tunisia kwa ajili ya kuwahi pambano la marudiano la play-off ya kombe la shirikisho Afrika ili kuweza kuwania kuitinga hatua ya makundi. Mechi hiyo itakayopigwa huko mjini Tunisia baada ya mechi ya awali kulazimishwa suluhu katika dimba la Benjamin Mkapa kwa upande wa Yanga. Katika mechi hiyo ijayo, Yanga inahitaji sare ya mabao au kushinda ili kurejea rekodi ya kutinga makundi ya shirikisho mwaka 2016 na 2018 kupitia hatua hiyo ya playoff. Hii ni Celeb Africa TV. Kwa taarifa zaidi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.